Tunapozungumzia familia kuwa na furaha, sawa, maana yake umekusudia jamii kuwa na nini? Na furaha, kwa sababu hakuna jamii bila familia. Tunapoizungumzia jamii ni familia yangu na ya kwako na ya yule, zinapokuwa sehemu moja ndio zinaunda nini? Zinaunda jamii. Kwa hiyo tunapozungumzia familia kuwa na furaha, bimaana moja kwa moja tunakusudia jamii kuwa na nini? Na furaha. Sasa jambo ambalo ningependelea kulikumbusha ni kule mwanzo tulipozungumza. Tunaposema familia kuwa na furaha, sio kwamba antaisha al-usratu bila mashakil, familia kuishi bila matatizo, haiwezekani. Maisha ya mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala aliyaweka, la budda an takuna hunaka almunaghisat, lazima patakuwepo vikwazo katika maisha, hiyo ni lazima itakuwepo, sawa. Mitihani lazima itakuwepo. Unapozungumzia eti familia kuwa na furaha, sio kwamba ni familia kuishi bila mitihani, hapana, hilo haliwezekani. Isipokuwa tunapozungumzia familia kuwa na furaha, ni iwe msingi mkubwa wa familia inasimamia ni kwenye furaha, na pia vile vile familia kuwa na uwezo wa kukabiliana na changamoto zinapotokea. Kwa sababu sote kwa ujumla, haijalishi mtu yupo kwenye hali gani, haijalishi maskini, tajiri, sijui mwenye nguvu na dhaifu, sote huwa tunakutana na mitihani kwenye maisha yetu, sote. Sasa tunapozungumzia mwenye furaha ni nani? Mwenye furaha ni yule ambaye Allah alimpa uwezo wa kukabiliana, wa kujua namna gani atakabiliana na mitihani anayokutana nayo. Sote tunakutana na matatizo, lakini sio sisi yote tunayapokea yale matatizo kwa namna moja. Sote tuna matatizo, lakini hatuyapokei matatizo kwa namna moja, si ndio? Kuna mtu ambaye mtihani aliyopewa na mtihani uliopewa wewe ni mtihani ambao unafanana, kiwango chake ni kimoja, lakini yule huo huo mtihani ulimpelekea mpaka akaenda kumshirikisha nani? Allah, akaenda kwenye shirki, akaenda kwa washirikina. Lakini wewe haujaenda kwa washirikina. Unaona kuwa kama tunatofautiana? Kuna mtu ambaye alipatwa na jambo fulani, lile jambo ikawa sababu ya yeye akaenda kujiua, akakwenda kujimaliza uhai. Lakini wewe tatizo kama lile lililomsibu akaenda kujiua, wewe limekusibu, lakini bado upo na haujachukua hayo maamuzi. Unaona kama tunatofautiana? Kwa hiyo tunapozungumzia familia kuwa na furaha, sio kwamba eti familia iishi bila matatizo, hapana, bila mitihani, hapana. Kwenye maisha ya mwanadamu lazima pawepo mitihani. Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi kabad, tumemuumba mwanadamu katika mitihani na matatizo. Yani matatizo, mitihani ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuahidi ya kuwa atatujaribu. Akasemaje? Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Allah anasema tutakujaribuni kwa hofu na njaa na kupungukiwa na mali, kuondokewa na mnaowapenda, kupungukiwa na mavuno ya vile ambavyo mnavyovitafuta. Hiyo yote ni katika mitihani. Allah akasemaje sasa? Ni nani ambaye mwenye atakuwa yuko kwenye hali nzuri? Allah akawapa bishara njema wenye kuwa na subra, wabashiri sabirin, wape bishara njema wenye subra, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao wanapopatwa na majanga, wanapopatwa na musiba, basi wao wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bimaana wenye subra ndio watakaofaulu, sio kwamba kuna wale ambao wenye hawapewagi mitihani wala hawapatwi na matatizo. Sote ni binadamu, tumekuja hapa katika hii dunia ambayo ni daru ibtilain, ni nyumba ya mitihani. Na Allah subhanahu wa ta'ala kutupa huu uhai, haya maisha ya dunia ni kwa sababu atujaribu, atupe nini? Mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwanzoni katika suratul Mulk, anasema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah anaanza kwanza kujisifu na kujitukuza, kuthibitisha utukufu wake na ukubwa wake. Biyadihi almulku, Kwenye mikono yake Allah ndipo kuna ufalme na umiliki, utawala wa mbinguni na ardhini. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Kisha Allah akasema aje? Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ambaye aliyeumba umauti na uhai ili akupeni majaribu, akupeni mtihani. Ayyukum ahsanu amala, nani ambaye atakayefanya matendo mazuri. Kumbe haya maisha ya dunia tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa malengo makubwa aliyoyalenga Allah ni kutujaribu. Kwa hiyo mwanadamu kuishi bila majaribu, kuishi bila mitihani ni swala ambalo mwanadamu alifute kwanza, alisahau kwenye maisha yake. Ni lazima utakabiliana na nini? Na mitihani. Sasa kinachohitajika kwa mwanadamu ni kipi? Ni ule uwezo wa kukabiliana na ile mitihani. Yakitokea majanga, uwe na uwezo wa kukabiliana na hayo majanga, uwe na uwezo wa kujua ni namna gani utajikomporte, yani mwenendo gani ambao utakao kuwa nao kwenye hayo ambayo uliomo ndani yake, ujue ni namna gani. Na bila ya shaka huu uwezo huu wa mtu kuwa na nguvu ya kukabiliana na matokeo mazito kwenye maisha yako, huu uwezo hakuna sehemu yoyote ambao unaweza ukaupata isipokuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni uwezo ambao Allah anampa mja wake kwa yeye kuwa karibu naye, kujisogeza kwake na kuzifanya zile sababu ambazo yeye Allah ndiye ameelekeza huyu mwanadamu aweze kufanyeje, aweze kuzifanya. Na ndio maana tunakuja kufunza sasa sababu ambazo zinaweza zikapelekea familia kuwa na furaha, sababu ambazo zinaweza zikapelekea jamii kuwa na furaha. Tunayafuata yale maelekezo tuliyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kwa kufuata maelekezo hayo na mafunzo hayo ndiyo tunakuja kupata sasa ule uwezo na nguvu ya kukabiliana na yale majanga tunayokutana nayo, kwa sababu furaha ya maisha ya mwanadamu, amani ya maisha ni ile mtu kuwa na capacity ya kukabiliana na mambo hata kama yatakuwa ni mazito. Na ndio maana ukiwa uko karibu na Allah, ukiwa mcha Mungu, yawezekana limekusibu jambo, limekupata jambo, waliopo jirani yako, karibu yako, wanaliona ni lizito, lakini wewe bado haujatetereka, imani yako iko pale pale, bado unakubali, unakabiliana lile ambalo lililokusibu, unalipokea na unakuwa ni mwenye subra, unakuwa ni mwenye subra. Na Allah amewaahidi wenye subra, aliwaahidi mambo makuu matatu. Allah akasema wenye subra, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, hao ambao ni wenye subra watapata utajo mzuri kutoka kwa Allah, watapata sifa nzuri kutoka kwa Allah, wa rahma, na watapata rehma za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ahadi ya tatu Allah kawaahidi, wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio waongofu. Yani bi maana Allah atawapa taufiki ya nini? Ya kuongoka, yani ya kuenda kwenye njia yake. Sasa kama unautafuta uongofu kwenye maisha yako, unamuombaga Allah kila siku, ya Allah, na kuomba uniongozi katika njia iliyokuwa sahihi. Miongoni mwa sababu za mtu kuongoka ni kuwa na subra kwenye maisha yake. Usitarajii kuongoka na hali ya kuwa huna subra kwenye maisha, kwa sababu Allah ndani ya Qur'ani ameshatueleza kuwa miongoni mwa sababu za mja kuzawadiwa uongofu ni kuwa na nini? Na subra. Hii ni miongoni mwa sababu, na Allah tuwafikishe na tuwezeshe katika hili.